Ziara ya siku 4 ya Rais Ruto katika kaunti ya Pwani na Taita Taveta kwa kizingizio cha ziara ya maendeleo ni mojawapo ya mikakati ya kisiasa ambayo rais hutumia ili kuzua ufuasi. Kwa mujibu wa chapisho la gazeti ya Jumatatu ya Daily Nation, baada ya tumbo joto alizokusudia Rais Ruto kufuatia maandamano ya hivi karibuni ikihimiza kujiuzulu kwa rais, inaaminika Ruto amerejelea mikakati yake ya kisiasa ya kuzuru maeneo tofauti, hasa eneo analoamini kumpa mapokezi mema, huku akiwapa wenyeji ahadi kochokocho. Ziara ya rais ilijiri baada ya kumteua Hassan Joho anayeaminika kuwa na ufuasi mkubwa katika maeneo haya katika baraza lake la mawaziri, akiandamana na spika wa seneti Amason Kingi, mkuu wa makatibu wa wizara Musalia Mudavadi na gavana wa Taita Taveta Andrew Mwadime. Katika ziara hii, Ruto alibaini kuwa amefanya mazungumzo na mataifa mbalimbali ili kutengeneza ajira kwa vijana. Kupitia mazungumzo haya, rais amepata nafasi za kazi 400,000 ughaibuni. Ruto alitumia fursa hii kuahidi Wakenya waonataka kusafiri kuwa ameamurisha waharakishiwe pasipoti zao na hati muhimu ndani ya wiki moja na kuwaahidi serikali itashughulikia gharama ya ndege.